Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka parokia ya kale na ya kihistoria, parokia Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, parokia Haubi kutoka hapa Irangi, Jimbo Katoliki la Kondoa. Parokia hii mtazamaji ilijengwa mwaka ule wa 1934 ikianzia nyumba kama banda hivi, na baadaye ikajengwa kanisa kubwa la kuvutia lenye la kitamaduni cha kikanisa ambalo ramani yake ni ya Kirumi. Ni katika wakati huo walifika mapadre wa mashirika la Mateso ya Yesu, ndio walikuja kueneza hasa Ukristo mahala hapa katika eneo hili la Jimbo Katoliki la Kondoa na mkoa mzima wa Dodoma. Bado Wakristo duniani kote tunasema haleluya, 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 haleluya. Amefufuka Yesu Kristo mchungaji mwema, yeye aliyeteswa juu ya msalaba. Tazama leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Pasaka ni siku ya 50 mpaka siku ile ya Pentekoste. Misa takatifu karibu itaanza na itaongozwa na paroko msaidizi wa parokia hii ambaye ni Padre Camillus Filomiti. Waimbaji ni kwaya Malaika Gabrieli ndio ataweza kuimba katika Jumapili ya leo. Mimi ni mtayarishaji kipindi hiki Festus Makerubi, mpiga picha ni Humphrey Samuel. Hali ya hewa mtazamaji hapa ni nzuri kabisa, kama unavyoona ukungu umetanda kabisa, na hapa ni baridi kali kabisa katika mji huu wa Irangi hapa Haubi. Tunakukaribisha uweze kusali na Wakristo wa parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili kutoka hapa Haubi Irangi. Irangi ikisema hapa ndipo Warangi walipoanzia. Ungana nasi na karibu.
Tushirikiane na Festus Makerubi anayeomba huruma ya Mungu kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea marehemu baba yake mpendwa Odilo Faustini Ndui na marehemu waamini wote wa ukoo wa Faustini Ndui.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Na ujumbe wa Mungu kwa siku hii ya leo katika masomo matatu. Somo la kwanza tutasikia ushuhuda wa Petro ambao wanaonyesha ushahidi juu ya kifo na ufufuko wa Kristo. Lakini pia somo la kwanza linaeleza kwamba yeye Kristo mfufuka ndiye matumaini ya ufufuko wetu, yani heri ya milele. Na somo la pili tutasikia waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 21. Mungu ni baba yetu mwema na wa haki. Alimtuma mwanaye wa pekee ili kutukomboa sisi. Kumbe tumekombolewa kwa damu thamani ya Kristo. Tunapaswa kuishi bila dhambi ili tuweze kuufikia uzima wa milele. Na somo la Injili, Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi wa 35, tutasikia Kristo mfufuka anatupa matumaini mapya. Tunaona wale watu wanaokwenda Emmaus wanakutana na Yesu njiani, lakini hawamtambui. Wanamtambua katika kuumega mkate. Somo hili la Injili linatufundisha nini mimi na wewe siku hii ya leo? Kwanza kabisa, kumsadiki Yesu sharti kusikiliza, kuelewa maandiko. Lakini haya yote hatuwezi kuyafanya bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayotuwezesha sote kutambua na kuona, kuelewa maandiko na hivyo kuyafanyia kazi. Tujiunge na Kristo mfufuka katika neno lake na katika Ekaristi Takatifu. Tukiri makosa yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Zote kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya roho zao, kwa vile sasa wanafurahi kwa kurudishiwa ile heshima ya hao wana wa Mungu, waitazame ile siku ya kufufuka kwao, wakitumainia kupewa pongezi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka parokia ya kihistoria ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, parokia ya Haubi iliyopo kwenye jimbo Katoliki la Kondoa. Somo la kwanza litasomwa na Gabriel Tatizo. Tuweze kusikiliza somo hili akishirikiana na Upendo Haule.
Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 wa 22 hadi wa 28. Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yuda na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nawe. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi. Tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umeijuvisha njia za uzima, ukanijaza furaha kwa uso wako. Neno la Bwana.
Somo la kwanza limesomwa na Gabriel Tatizo kutoka parokia hii ya Haubi hapa jimboni Kondoa.
Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu.
Sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21.
Ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu. Hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Neno la Bwana.
Somo la pili limesomwa na Upendo Haule kutoka parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili, Haubi Irangi, hapa Jimbo Katoliki la Kondoa.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi wa 35. Siku ile watu wawili miongoni mwa wafuasi wa Yesu walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emmaus, kilichokuwa mbali ya Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Wakajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe pekee yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia huku siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele ya Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakuu wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa na kumsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu wametustusha walipokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika wakisema kwamba yu hai.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso hayo na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani na kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Akafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufundisha maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao walikuwapo nao wakawapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Ndilo neno la Bwana. Shika hii. Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu, na hasa kabla ya kutafakari neno la Mungu siku hii ya leo, kujua historia fupi ya parokia yetu ya Haubi. Kihistoria, parokia hii ya Haubi kabla ya kufunguliwa kanisa kama jengo lilianzishwa baada ya watu kupokea imani iliyoenezwa na wamisionari wa kwanza aliyeitwa Padre Andrea Kirge au Kafefe, aliyefika Haubi mwaka 1907 na baadaye kuendelezwa na mapadre wa Pasionisti kutoka Dodoma mwaka 1934, wakiwemo masista wa shirika la Misericordia wa Verona wa Huruma. Kanisa lilionekana mwanzo kabisa likiwa katika hali ya chini, likiezekwa katika nyasi, ambalo liliendelea na pia kufanyiwa ukarabati na kuwa hivi tunavyoliona hapa sasa hivi. Kanisa lilifunguliwa rasmi na kuwa parokia mnamo mwaka 1936 na likiongozwa na padri wa kwanza kabisa kama paroko, Padri Jerolimo au Pajerome, akiwa padri wa kwanza kama paroko wa parokia ya Haubi, ambaye aliishi hapa Haubi kwa miaka mitatu toka mwaka 1936 hadi mwaka 1938. Mnamo mwaka 1938 alipokelewa na kupewa kumwachia paroko mwingine Padri Spriani Sengareti au kwa jina maarufu Chuma, ambaye aliishi na kufanya utume kwa muda wa miaka mingi sana hapa Haubi. Katika maisha yake Padri Chuma alifanya mambo mengi. Sambamba na hayo aliyoyafanya katika maisha yake hapa Haubi, aliimarisha imani ya Kikristo ambayo imekuwa hazina kubwa kwetu hadi hii leo. Kuwekwa ujenzi wa vikarieti maeneo ya Kuta, Soro, Talambo, Rumo, Kiriri, Kajia, Salare na Kinyasi.
Lakini pamoja na shughuli hizo alifanya shughuli za maendeleo ya kijamii, ujenzi wa shule ya msingi Kidulo, Soro, Kuta, Salare, Kinyasi, na haya yote ni matunda yake, na wengi katika hao wasomi wengi wametoka katika shule hizo, akiwemo Askofu Mngatuka ambaye ni hayati sasa hivi, Baba Askofu Matias Isuja Joseph, na wengine wengi tunaowafahamu. Pamoja na hayo, wako majirani walimu wengi ambao walipata ajira na baadaye hizi shule zilimilikiwa na serikali. Maparoko ambao wamefanya kazi katika parokia ya Haubi baada ya Padri Chuma ni Padri Placido, Padri Claudio, Padri Peter Sakalani, Padri Silvester Kachiwile, Padri Ignatius Iduri, Padri Zeferini Msafiri, Padri Pascali Sokoi, Padri Edward Ijengo na sasa tunaye Padri Novatus Masumbuko. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wamisionari ambao wametuletea utume na uinjilishaji wa kwanza katika parokia yetu ya Haubi. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo tunapomshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo tuliyosikia siku hii ya leo, somo la kwanza tumesikia ushahidi wa Petro juu ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye matumaini. Kristo mfufuka ndiye matumaini yetu mimi na wewe katika maisha yetu. Ni matumaini ya Haubi. Tunaposherehekea na kushukuru Mungu kwa miaka 150 na 100 ya upadri Mwafrika, tunamshukuru Mungu kwa sababu huyu Kristo mfufuka anaishi ndani ya mioyo yetu. Huyu Kristo mfufuka anatupa furaha siku hii ya leo. Huyu Kristo mfufuka anatupa matumaini. Lakini Kristo mfufuka anatupa mapendo ya kuishi daima, kupendana na kusaidiana, lakini kuongozana katika maisha haya na kutambua uwepo wetu katika maisha haya ya sasa. Somo la pili tumesikia Mungu ni baba yetu na mwema, ambaye kimsingi ndiye aliyemtuma mwanae wa pekee ambaye amekuwa kipatanisho na dhambi zetu. Kumbe sisi, mimi na wewe, tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo juhudi yetu, maisha yetu yanapaswa kuakisi thamani ya damu ya Kristo mfufuka, thamani ya maisha ya Kristo aliyoonyesha hapa duniani, na hivyo kutambua na kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Na somo la Injili tulilosikia hivi punde, tumesikia safari ya watu wawili wafuasi ambao hawakumtambua Yesu katika safari yao. Anawaonyesha maandiko na baadaye wanamtambua katika kuumega mkate. Ndugu zangu wapendwa, mimi na wewe siku hii ya leo ni siku ya matumaini. Kwa nini matumaini? Kwa sababu Kristo yuko nasi daima kutuongoza. Matumaini kwa sababu Kristo yuko nasi katika neno lake. Matumaini kwa sababu tutampokea Yesu wa Ekaristi akae nasi, huyu Yesu mfufuka atuletee matumaini mapya. Tunapoanza maisha mapya tufanye yafuatayo. Kwanza kabisa, kila tunapoadhimisha azimisho la Ekaristi Takatifu, Yesu anatukaribisha katika karamu yake. Lakini la pili, tunaporudi nyumbani njiani, tutembee na Yesu, tuishi naye, tuwafundishe wengine kumtambua Kristo katika neno lake na hasa katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na imani. Tuendelee basi kuomba haya yote ili huyu Kristo mfufuka abadilishe maisha yetu ya zamani na kuwa maisha mapya, na hivyo maisha haya ya Kipasaka yatuongoze na kutufikisha katika uzima wa milele. Amani ya Bwana iwe nanyi. Kristo tumaini letu. Tumsifu Yesu Kristo.
Wafuasi wako walishawishiwa sana kuacha kukuamini baada ya tukio la Ijumaa Kuu.
Lakini uliwasaidia kwa kuwatokea kuwa mzima baada ya kufa kwako. Utupe sisi neema ya kuamini ufufuko wako.
E Mungu Baba, sisi tuna shida zetu katika imani kwa ufufuko wa mwanao. Utupe neema ya kumwamini Yesu mfufuka katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka parokia ya kihistoria ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, parokia ya Haubi Irangi hapa kutoka jimbo Katoliki la Kondoa. Na misa hii takatifu inaongozwa na Padre Camillus Filomiti, paroko msaidizi wa parokia hii. Waimbaji ni mtazamaji, ni kwaya ya Malaika Gabrieli, ndio wanaimba katika Jumapili hii ya kupendeza kabisa, Jumapili ambapo kanisa bado tunasherehekea sikukuu ya Pasaka. Ni shangwe kubwa katika eneo hivi sasa. Mtazamaji, waumini wa kanisa hili la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili parokia Haubi ndio wanajongea madhabahuni kuja kutoa sadaka zao katika kumshukuru Mungu katika Jumapili hii ya leo. Ukumbuke tu mtazamaji, sikukuu ya Pasaka si siku mbili, ni siku takriban 50 Pasaka inasherekewa mpaka siku ile ya Pentekoste. Pasaka tunakuwa tunaisherekea katika kanisa. Parokia ya Haubi ilianzishwa mwaka wa 1934 na mapadre wa mateso ya Yesu ama Passionist Fathers waliofika katika eneo hili la Kondoa Irangi kwa minajili ya kuinjilisha neno la uzima. Na kwa kweli alifanya kazi kubwa mapadre hawa, akiwemo Padre Kafefe, Padre Cyprian Chuma ambaye alijenga kanisa hili miaka hiyo 1934, na baadaye padri huyo aliweza kuanguka kutoka mnara wa kanisa, lakini kwa maajabu ni kwamba hakuweza kuumia kitu chochote, wakambatiza kuwa ni Chuma. Na alijifunza lugha mbalimbali ikiwemo lugha ya Kirangi, akizungumza kwa undani kabisa. Haya ni matunda yake tunaposherehekea jubilei ya miaka 150 ya Ukristo nchini Tanzania, ambapo kilele chake kitatimia mwaka ujao 2018. Hakika tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Wakristo hawa wa parokia hii ya Haubi wanamshukuru Mungu kwamba matunda yaliyotokana na wamisionari waliofika hapa Bila kujali mateso mbalimbali waliyopata, lakini waliweza kumjali mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba upokee dhabihu za kanisa lako linalofanya shangwe, na kama ulivyolifanya lifurahi sana sasa, ulijalie furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru kila wakati ee Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na majeshi yote malaika wa mbinguni twaimba utukufu wako tukisema bila mwisho. Sala ya Ekaristi ya tatu. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakatifuze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa na sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanya sisi tuwe sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Paulo wa Msalaba, msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Mama yetu Teresa wa Calcutta, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Bernardini Mfumbusa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba mwema uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako baba yetu Odilo Faustini Ndui na marehemu waamini wote wa ukoo wa Faustini Ndui uliyewaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki pia ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini, hapo atakapofananisha mwili wetu wa unyonge na mwili wake wa utukufu. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunaotumainia kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupone dhambi wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazama mwenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usome dhambi zetu tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Unayeishi na kutawala daima na milele. Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Mtazamaji, hivi sasa kama ukuhudhuria misa ya asubuhi kutokana na kazi, kuumwa, Yesu Ekaristi yuko mezani hivi sasa na unakaribishwa kuweza kumpokea ukishiriki na Wakristo hawa wa kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, parokia ya Haubi, Jimbo Katoliki la Kondoa, ambao ndio wanajongea madhabahuni hivi sasa kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyefufuka, ambaye yu hai. Waimbaji hawa ambao wanaimba ni kwaya ya Malaika Gabrieli kutoka parokiani hapa, kwa furaha kabisa wakikualika karibu sana.
Bwana awe nanyi. Kwa imani Fufuka pamoja naye katika ubatizo na katika kuishi vyema hapa duniani, tunaomba mkakae pamoja naye milele mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, misa takatifu ya Jumapili ya leo imekamilika kutoka kanisa la kihistoria la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, parokia ya Haubi, kutoka jimbo Katoliki la Kondoa. Waimbaji hawa wakiimba ni kwaya Malaika Gabrieli kutoka parokia hii ya Haubi, parokia ya kihistoria ambayo ilijengwa mwaka 1934 na wamisionari kutoka Italia wakijulikana kama shirika la Mateso ya Yesu. Tunaposherehekea jubilei kubwa ya miaka 150, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa walioifanya wamisionari waliofika katika nchi hii ya Tanzania, zama zile ikiitwa Tanganyika, kukiwa na giza kubwa kabisa, njia hazikuwepo, mambo mbalimbali, matatizo mbalimbali yakabili, lakini walifika na kuinjilisha katika mikoa yote ya nchi hii ya Tanzania, na Wakristo hawa wakaweza kuzaliwa katika nchi hii. Misa takatifu imekamilika ikiwa imeongozwa na paroko msaidizi wa parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, parokia Haubi, jimbo Katoliki la Kondoa. Huyu si mwingine ni Padre Camillus Filomiti, ndiye ameweza kuiongoza misa hii ya leo. Waimbaji kama unavyoona ni kwaya hii ya Malaika Gabrieli ndio ameweza kupamba misa hii ya leo. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana kwa karibu na mpiga picha Humphrey Samuel. Kwa pamoja tunakuaga kutoka mji wa kihistoria wa Haubi Irangi, nikisema hapa ndipo Warangi walipoanzia, ndio wakasambaa sehemu zingine za wilaya hii ya Kondoa. Kwa heri kutoka Mumbu ya Murindo, Kondoa, Haubi Irangi. Asante.